Ilifanyika kote nchini, si hapa peke yake. Magari ilichomwa huko Kasipul, wawili wamefariki. Sasa hata nyinyi mwenyewe, ikiwa watu wanafariki, mnafikiria hiyo ni uchaguzi sawa tu? Sio sawa, sio sawa. Hata polling station moja unakuta maaskari wako karibu 200. Sasa hawa askari wanafanya nini kwa polling station moja tu peke yake hivi? Hiyo ilionyesha wazi kwamba uchaguzi uliofanyika ndogo juzi haikuwa sawa na uwazi. Uwizi na mapigano na mambo mengi ilitokea vibaya sana, raia waliumia kabisa. Kwa hivyo tunashutumu serikali ya kwamba ndiyo hayo imefanyika, lakini mwaka wa 2027 tutaona vile mambo itakuwa. Hatutakubaliana na hiyo maneno. Kama Mheshimiwa Ruto anataka nchi iwe mzuri, awache uchaguzi ifanyike ya haki na ya ukweli, na wache IEBC ifanye kazi yake, sio kushurutisha IEBC. Ya mwisho, sisi kama watu wa Nyanza tunawaambia kina wale waziri wa fedha na sijui kina Opiyo Wandayi, tunawaambia Opiyo Wandayi, nyinyi kuleni tu, lakini mnajua 2027 mtaenda na huyu Kasongo yenu nyumbani. Mkule tu Opiyo, nyinyi akina nani hao waziri hao. Hata tulimwambia huyu waziri wenu hapa juzi wakati waliteremka huko Kisumu, kuleni tu, lakini 2027 mnajua huyu Kasongo yenu mnaenda nao nyumbani. Hatuwezi kuwa na nchi yenye watajiri wanakuwa 126 peke yake, na wale ambapo wamebaki wanalala hoi hai, na huku wanasema ati uchumi inaendelea vizuri, na matajiri ni 125. Juzi ilitolewa huko, hata nyinyi mliona kwa magazeti, na huku anaisifu kwamba nchi inaendelea vizuri, nchi inaendelea vizuri, na watu wanalala njaa, watu wanauawa, mambo inaenda vibaya kabisa katika nchi hii. Kwa hivyo nyinyi muone huu mtu, tutoe hii mtu tuweke yule ambao anaweza. Mheshimiwa Karua anaenda kusimama tikiti ya rais, na tunamwambia hata opposition kwa sasa, Mheshimiwa Karua yuko hapa, wajiungane kabisa, wawe na nguvu mingi kabisa ili watoe huu mtu huyu.